Mmea huu wa mathenge umesababisha maafa kwa mifugo kwa muda sasa, mbuzi wakiathirika pakubwa kutokana na kutafuna matawi ya mti huo unaosababisha meno ya mifugo kupooza kisha kung'oka. Ingawa baadhi ya wakazi wa Baringo bado wanalalamikia madhara ya mti huu, kuna wale ambao wametafuta mbinu mbadala za kupambana na hali hii baada ya kupokea mafunzo kutoka kwa shirika moja lisilokuwa la kiserikali.
Hapo awali hatukuwa najua kutumia Phosphoris na tulikuwa naona tu negative mingi kwa Phosphoris, lakini kwa saizi naona hasara ni kidogo kuliko muhimu. Ukiona hata hii shamba yangu kidogo hii nimeanza kumanage.
Miezi 4 baada ya mafunzo hayo, Cheboi ambaye anamiliki shamba hili la ekari 1.5 anafurahia matokeo ya mafunzo hayo.
You'll find that among the benefits, the tree has got a very durable wood. It has got pods that are used for livestock feed. The firewood from this tree has got very high calorific value. One of the mitigation measures we are putting in place is to come up with models that will at least demonstrate the pruning and thinning aspects.
Naibu wa chifu katika eneo hilo amesema kwamba wakazi wengi wameanza kuchukulia mti wa mathenge kama baraka baada ya kufahamu manufaa yake.
Mbeleni kidogo shida la Mathenge ilikuwa changa kidogo, lakini sisi kama wakaaji wa eneo hii tumeng'ang'ana kujaribu kuishi na hii miti hii, mizinga hii ya nyuki tunaweka kwa Mathenge, so inasaidia.
Mitigation measures we are putting in place is to come up with models that will at least demonstrate the pruning and thinning aspects. And thinning and pruning will allow light intensity to penetrate through the canopies of this prosopis, and that will allow regeneration, whereby instead of the livestock consuming the pods alone, if there's grass, at least they mix after eating the pods, they also chew some grass in some kind. That will reduce the effects of teeth decay and falling off of the teeth.
Ni afueni kwa wakazi wa kaunti ya Baringo ambao wamepokea mafunzo ya njia za kudhibiti madhara ya mmea huo. Kwa sasa wana kila sababu ya kutabasamu kutokana na faida wanazozipata kutoka kwa mti huu. Maryanne Nyambura, Runinga ya Citizen, kaunti ya Baringo.